Unakuta nyumba ya majani kuna bendera ya CCM. Unakuta mtu ni shushaini anaweka bendera ya CCM eti kulinda kazi. Kazi gani unalinda wewe? Unalinda umaskini. Kazi gani? Unakuta mama ana genge la kuuza mboga ngogwe na bamia, mtaji 50,000. 50,000 ameweka bendera ya CCM. Hasa mheshimiwa, sisi tuko na wewe hapa, tunalinda kazi. Kimsingi hiyo bendera ni laana, inakufanya uendelee kuwa maskini. Kazi gani unalinda? Badala yake nini? Marafiki zetu wote hawa vijana wa bodaboda hao, mimi nalia kila siku juu yao, na mnielewe, hakuna kiongozi wa kisiasa anaweza akatoa kauli kama mimi, hayupo. Mimi nikiwa kwenye jukwaa la siasa sifanyi hotuba ya kutafuta kura, nafanya hotuba ya kukomboa mioyo. Hawa wanateseka, wanakimbiza upepo kuanzia asubuhi saa 11. Hawafanyi hiyo kazi kwa sababu wanataka. Nchi hii haina uchumi, hawana pa kwenda, hakuna viwanda, hakuna mashamba, hakuna migodi, wanaenda wapi? Kijana anauza shamba la baba yake milioni 3, ananunua pikipiki, anaanza kukusanya shilingi 10,000 kwa siku. Kama wewe leo ni bodaboda, ili ule nyumbani lazima utoke uendesha pikipiki. Mtoto wako unayemzaa utamsomeshaje? Ataishije? Utampa urithi kitu gani? Angalieni mbele. Barabarani wanakufa kila siku. Muhimbili walitoa takwimu 22,000 kwa mwaka, 22,000 kila siku. Hao vijana wanavunjika miguu, na wachungaji wanakuja wanatuambia uongo, Bwana alitoa na Bwana ametoa na jina la Bwana libarikiwe. Hawa wametolewa CCM kukosa mipango bora ya uchumi, wanakufa barabarani kila siku. Ananunua, anauza shamba, ananunua pikipiki, anafundisha siku moja na rafiki yake, anaingia kijiweni, anapakia abiria, yeye mwenyewe sio dereva mzuri, anaingia na abiria kwenye fuso, wanakufa wote. Mchungaji anakuja, kazi ya Mungu haina makosa. Mungu nchi amesingiziwa ujinga wa kutosha. Sasa wewe ni bodaboda, mke wako ni mama ntilie, mnaondoka asubuhi nyumbani, mnamwacha mtoto peke yake. Tunalalamika watoto wa siku hizi hawana adabu, ni kwa sababu wazazi wa siku hizi hatuna muda wa kukaa na watoto kwa sababu ya ukali wa maisha. Tunakaa na watoto saa ngapi? Ukikaa nyumbani na mtoto mfundishe nidhamu, maanake hata kula. Unaamka saa 11 unawahi kazi, mama anaamka saa 11 anawahi gengeni, mtoto anaamka mwenyewe, anapika uji mwenyewe, anakwenda shule mwenyewe. Mtoto anakuwa na tabia ya Diamond na Alikiba kuliko wazazi na kanisa na msikiti.